Akĩrwo wĩthiĩre na thayũ, thirĩ waku nĩ mũrĩhe. Mũndũ ũratuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ ũndũ wa thirĩ kũingĩha, akamata na rũgũrũ na gaikũrũka itherero, irathĩro na ithũĩro, hatarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria. Hallelujah. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Ndoetwo na mĩhĩndo ya mehia na mĩnyororo nĩ ngoma, o mwaka ngandirikania mũcara wa mehia nĩ gĩkuũ, na niĩ ngakĩnyitwo nĩ kĩeha na kĩgirĩko kĩnene, ngakĩoya kagondu gakwa ngatwarĩra mũthĩnjĩri, ruta igongona rĩa njino, woire tuĩke horohio ya mawĩhia makwa. No ũgĩũka Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, ũkĩngũrĩra wĩyathi, werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Kũrumĩka Ngai harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ tiwe Roho, githĩ ti inyuĩ atatũ mwarutire wĩra ũyũ. Githĩ ti wendo waku Ngai wakwa wandutĩire mũrũguo, tondũ nake aiyũirwo nĩ wendo ndaigana gũgũkararia. Roho wakwa agĩtuĩka mũira wa ma wa mũriũkio kũrĩ akuũ, watho ũrĩa wathitangaga mũkĩwamba mũtĩ igũrũ, ndĩtũrĩre ndĩkenere hatarĩ mũndũ ũngĩnjũria kĩũria. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko, werutire nĩguo ngwĩre ndĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo nĩ thirĩ ũkĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho.
You are the Lord, my healer. Come and pray. Holy Spirit, we welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, we welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, we welcome you to come and reign.
Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching, oh, when the saints go marching, oh, when the saints go marching. Oh Lord, I want to be among the number. Oh, when the saints go marching, go marching. Oh, when the saints go marching.
Verses 6 and 7. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngelijua mimi, mngelijua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mmemuona. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Our Father and our God, we come before your throne this morning, dear Lord. We want to thank you for your faithfulness, dear Lord. We want to thank you for your care and protection, mighty Redeemer Father. This morning, Jehovah Father, it's a day that you have made, King of all glory, so that, Lord, we may rejoice in it, mighty Father. There is none like you, Jehovah Father. We call upon your holy name, Jehovah God, and your Spirit to come and be with us, Jehovah God. We worship you, and there is none other, King of all kings. We surrender all unto you, mighty Redeemer Father, for you are God who changes not. We thank you for taking care of each one of us, mighty Redeemer Father, even for bringing each one of us, Father, into thy house, mighty Redeemer God, so that, Lord, we may come and worship you, King of all kings. We thank you for your goodness and mercies, Jehovah God. This day, Jehovah Father, was planned many days ago, King of all glory, and it is you, Jehovah Father, who has made it happen, King of all kings. We are not taking it for granted, mighty Redeemer God, for many are the planned days, Jehovah Father, and they never become, O King of all glory. But for this one, Jehovah Father, it is a day, King of all kings, that you have made it happen, mighty Redeemer Father. We worship you, for you are God who changes not. Thank you for every member. Thank you for every woman. Thank you for every man. Thank you for every boy, every girl, every child, mighty Redeemer Father, who has made his or her way to this sanctuary, King of all glory, so that, Lord, we may worship together, King of all glory. We worship you, King of all kings. We surrender our lives unto you, mighty Redeemer Father, coming to repent of our sins, King of all kings, because, Lord, we know that, oh Lord Father, we have not done what you are supposed to do, King of all glory. We surrender all our sins before you, King of all glory. Forgive us and cleanse us, mighty Redeemer Father, so that the fellowship that we are going to have today, King of all glory, may be acceptable unto you, mighty God. We worship you, King of all kings. We thank you for these ladies, Jehovah Father, who have chosen to be members of the WOMAN'S Guild, King of all glory. Thank you, Lord, because they have chosen a good thing, King of all glory. It is our prayer, Jehovah Father, that this day, King of all glory, will be remembered by them in the days of future, King of all glory. Everything that is going to happen today, King of all glory, singing for you, mighty Redeemer Father, the commissioning, mighty Redeemer Father, even the one, King of all glory, that we are going to receive from you, mighty Redeemer Father, all will be well in Jesus' name. We worship you and we give all the glory and honor unto you. And this is we pray, trusting and believing in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Bwana asifiwe. Praise God. Turn to your neighbor na umsalimie high 10, mwambie welcome to the house of the Lord. This is a new day that the Lord has made, that we are going to praise him and to worship him, and I'm sure we will all be blessed. I want to welcome the praise team together with the members of the Women's Guild to lead us into praises so that we may praise God, tusifu, tumwimbie Bwana, you dance, you jump, you tell God whatever you want to say, because God is here with us. Our worship team, karibu.
Bwana ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe anayetupenda, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa. Unastahili Bwana, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili kuabudiwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sisi wana wako twakusanyika katika hekalu yako Bwana. Twainua jina lako na kuliheshimu na kusema wastahili Bwana. Tazama, ni neno lako limesema tukaweze kukusanyika mahali hapa ili tukaweze kukutana na wewe Mungu, ili tukaweze kuleta hoja zetu mahali hapa Bwana. Twasema wastahili, twasema waabudiwe Bwana, maana hakuna mwingine Dhambi zetu zote Jehova. Twajua ya kwamba sisi ni watenda dhambi. Twaomba tukaweze kuchovya katika damu ya Yesu Kristo. Tutoke pale kama tumetakasika. Twaomba msamaha wako juu ya vichwa zetu. Twaomba msamaha wako ndani ya miili yetu. Twaomba msamaha wako ndani ya roho zetu. Twakiri dhambi za aina zote. Twakiri dhambi za watoto wetu. Twakiri dhambi za waume wetu. Twakiri dhambi za wake wetu. Twakiri dhambi za watu wote ambao tunaitanishwa na wao. Twakiri dhambi za nchi yetu. Twasema ukaweza kututakasa Bwana, ili jambo lolote tutakapofanya mahali hapa likaweze kukubalika ukiwa kitini chako cha enzi. Ni asante maana wewe ni mwingi wa huruma, ni asante maana wewe ni mwingi wa rehema, na tunaamini ya kwamba tutakapokiri dhambi zetu wewe ni mwingi wa kusamehe, na tunaamini umetusamehe Bwana. Pokea sifa kwa ajili ya msamaha, pokea utukufu kwa ajili ya msamaha. Wakati tumekuja hapa tukiwa na njaa na kiu ya neno lako Jehova Mungu, twaomba ukaweze kufungua nyoyo zetu ili tukaweze kusikia kutoka kwako, tukijua ya kwamba Baba utaweza kuwa pamoja nasi katika jambo lolote litakapofanyika mahali hapa. Twaipeana mikononi mwako, ikaweze kuwa ni ya kutukuza jina lako, ikaweze kuwa ni ya kuinua jina lako. Tazama, tumekusanyika mahali hapa, maana kuna wale wameamua ya kwamba watakutumikia katika kikundi cha WOMAN'S Guild. Tunaamini ya kwamba wameangalia na wakaona ni vyema wakaweza kutumikia katika hiyo huduma Bwana. Twawapeana mikononi mwako Bwana, kabla hawajachukua nadhiri Jehova, waweze kuwachunguza mioyoni mwao, ili wakaweze kuwa wameamua moja na ya kutosha ya kwamba watakutumikia maisha yao yote Bwana. Kama kuna mmoja wao alikuwa na dhambi, twaomba ukaweze kumsamehe Bwana. Atakapoingia katika institution Jehova Mungu, akaweze kuwa kujua kwamba ni kazi ambayo amejitwika na ya kwamba atafanya kazi yako akiwa na kuogopa. Baba, ukaweze kuwasaidia, wakaweze kufanya wengi wakaweze kutamani hili kazi, maana ni kazi iko na baraka kuu. Jina lako litukuzwe, ukawabariki na hata ukaweze kubariki familia zao na hata wale wanashiriki pamoja na wao. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Mungu Baba, tuwakumbuka walio na shida, shida na maradhi na magonjwa ambayo imekumba watu wetu. Baba, ukaweza kuwatembelea. Tunajua kuna wengi wamefinyika sana, wako manyumbani. Baba, tuomba Roho Mtakatifu wa uponyaji ukaweze kuwaguza mahali walipo. Wengine wako mahospitalini Jehova, wengine hata hawajijui, wengine hata hawajiwezi, lakini tunaamini ya kwamba kunazo nguvu ndani ya Yesu Kristo, nguvu ya uponyaji, ukaweze kuwatembelea Jehova. Najua kwamba Baba, wengi hata tunawajua na majina na hata wengine hatuwajui Jehova, ili tunaomba ukaweze kuwatembelea. Wacha uguzo wa Roho Mtakatifu ukaweze kuwaguza. Watakapopona Jehova, tutainua mikono yetu na kusema ni asante. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Nchi yetu ni mikononi mwako. Tazama, tunashukuru kwa maana umetupa nchi nzuri ambayo inakuwa na mvua wakati wa mvua, inakuwa na jua wakati wa jua, inakuwa na baridi wakati wa baridi. Twasema ni asante Bwana. Twapeana uongozi wa nchi yetu mikononi mwako, kwa maana kuna wale viongozi umetupa Bwana. Twaomba Baba ukaweze kuwaneemea Bwana, ukaweze kuwapa hekima watakapoongoza nchi yetu Bwana, wakaweze kuwa wameongozwa na wewe. Ninajua ya kwamba wakati huu siasa zimeanza, na ninajua ya kwamba mambo mengi inatendeka wakati wa siasa, bali wakati huu Bwana tunaomba isikaweze kuwa kama miaka iliyopita, ikaweze kuwa kutakuwa na siasa ya amani. Wakati watauza sera zao, wacha ikaweze kuwa yote ni kwa ajili ya hekima yako, ndiposa watu wako wakaweze kuwa salama Bwana. Hatutaki umwagikaji wa damu, hatutaki mauaji. Tunaomba Baba ukaweze kusimama nasi ili ukaweze kusimama na nchi yetu wakati huu. Tutakapofikia mwaka wa uchaguzi, tukaweze kuona mkono wako umefanya Bwana. Ni asante maana utaendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa amani ambayo iko nchi yetu. Endelea kutulinda, endelea kutukinga. Na tutainua jina lako na kusema ni asante. Baba, tunasema ni asante maana tunajua wakati umekuja hapa. Naomba Roho Mtakatifu wa Bwana akaweza kujaa ndani yake na akaweza kututembelea sisi ili tukaweze kunywa na kula kutoka mezani mwako. Ni asante maana umetusikia na utaendelea kuwa pamoja nasi. Tumejiachilia mikononi mwako tukijua ya kwamba utatuonekania. Katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Bwana makofi tafadhali. Na tunapoketi sasa, ni wakati wa kumwabudu Bwana kwa uimbaji, na nitauliza youth yetu ndio itaanza wimbo mmoja tafadhali, kama wako. Do we have the youth? Wana
15 to 35, changamka, teremka. Usha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha kwake mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wanarika wote tafadhali msiende. If you know you are 15 years to 35, tokezea ndio muombewe na mchungaji. Wanarika wote 15 to 35 tukuje mbele ndio mchungaji atuombee na muharakishe. Na tukifanya hivyo, wamama wa Tasia watoke nje ndio wajitayarishe, ndio wanakuja kuimba next.
Unamshuku ako na miaka hiyo, mkumbushe, mwambie ndiye anaitwa hapa tuweze kuomba pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ombe na vijana wetu. Our Father and our God, in the most precious name of our Lord Jesus Christ, we want to appreciate you this morning because of the Father God you brought us. We want to most sincerely thank you because of the youth of this church and this parish, Lord. We want to appreciate you, Lord Father, for the way, Lord, you walk with them up to this far that they have come. And we want to commit them before you this morning as they move on with life, Lord, this life that is full of challenges, and there are many challenges that are facing our young people in this country, and we pray that God, you are going to walk with them, and you are going to shield them and protect them. We know that the devil is out roaring as a lion, looking for someone to devour, but we want to protect and to shield our young people before you as they go about their businesses, Lord. Those who are working, those who are in schools and colleges, Lord, those who are looking for employment, we want to pray that God, Father, your grace shall be sufficient and you are going to protect them from all harm that may come from the evil, Lord. That God, Father, in their endeavors, Lord, they are going to see you and they are going to understand you and know you even more and more. We want to pray that God, you are going to give them a breakthrough in whatever they are doing, in their careers, in their academic life, Lord Father. We pray that God, you are going to give them a breakthrough. And we prophesy, Lord Father, success in their lives. We want to pray that God, Father, as they grow up and as they go continue with life, they are going to see your hand in their lives, in whatever thing that may come before them, Lord. When they seek your help and guidance, May you lead them. And when we see them prospering, when we see them being established, Lord, we will give you all the glory, we will give you all the honor. We once again commit them before you and we speak a blessing upon their lives. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. You are blessed. God bless you.
Tuwapigie makofi wanarika. Hao ndio viongozi wa kesho. Tuwashukuru Mungu kwa nyinyi. Wamama wa Tasia, Tasia ni wakati wenu wa kumsifu Bwana. Watoto wakimbie. Pia a child, mlete mbele kama anaogopa.
Mko wazima? Ehe. Mchungaji wa kanisa yenu anaitwa nani? Anaitwa nani?
Reverend Njige.
Aha. Ati anaitwa nani? Mchungaji wa huko kwenu? Yes.
Reverend Michael Geshori Njige.
Oh. Good. Good. Naona mnamjua. Lakini sasa kuna mchungaji mwingine mgeni, eh? Mnaona mchungaji mwingine mgeni? Anaitwa David Njuguna Muthoi. Reverend David Njuguna Muthoi. Sasa ndiye atakuwa mchungaji wenu, eh? Hata mchungaji Njige ni wenu, lakini sasa yule atakuwa hapa kila wakati ni nani? Ni Muthoi, eh? Sawa sawa, sawa sawa, tutakuwa pamoja nanyi. Hebu kanisa tusimame tuongoze imani ya mitume. Ni nani atatuongoza? Haya, haya, wacha tuongozwe na huyo sana. Haya, please.
I believe in God the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, he was crucified, dead and buried. He descended into hell, and the third day he rose again from the dead. I ascended into heaven, and sits on the right hand of God the Father Almighty. From there he shall come to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen.
Amen. Thank you so much. Thank you so much. Hebu tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wetu na Baba wetu kwa sababu ya wema wako na uaminifu wako, kwa sababu ya baraka zako nyingi maishani mwetu, na zaidi ya yote tunakushukuru kwa sababu ya baraka ya watoto katika familia zetu na baba zetu, watoto hawa ambao umetupa ili wawe furaha katika manyumba yetu. Nasema asante kwa sababu ya baraka hii kuileta hata mpaka hapa kanisani, na ili Bwana wakaweza kutayarishwa na kuongozwa kuelekezwa katika neno lako, ili maisha yao ya baadaye yakawa maisha ya kukusifu. Tunakushukuru sana kwa sababu ya wazazi ambao walitayarisha watoto hawa mapema na wakawaleta ili wakaweza kujulishwa na kuelekezwa kwa njia zako. Tunawaombea neema yako, uwazidishie Bwana wakati wanaendelea kuishi na watoto hawa, wakawatayarisha kwa sababu hao ndio walimu wa kwanza. Tunaombea familia zote ambazo zimewakilishwa hapa, upeane amani, upeane maafikiano kwa wazazi, na ili watoto hawa wapate pahala pazuri pa kulelewa. Tunaombea pia walimu wa church school ambao nao pia wanajifungulia mapema Kuja kukaa na watoto hawa, kuwakuza na kuwaelekeza. Tunaomba nguvu zako zitawazingira na Bwana neema yako itawatosha wanapoendelea kufanya kazi hii. Tunanena baraka kwa watoto hawa wetu, wale ambao wako mashuleni, uwazidishie wema wako na hekima yako Bwana, waweze kufaulu katika masomo yao. Wale ambao ni wachanga sana wako bado mikononi wa wazazi wao, tunaomba ya kwamba utawalinda pia na kuwakinga na hatari zote ambazo zinaweza kukumba watoto wakati wanaendelea kukua. Tunaombea hata wale ambao bado wako katika tumbo za mama zao, Bwana, wanapotarajiwa na kugojewa, tunaomba utalinda wazazi hao, na Bwana wakati wa kujifungua utakuwa pamoja nao, na wakati watapata baraka zile watapata kukusifu na sisi pia tutakusifu pamoja. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu, na tunanena baraka kwa watoto hawa wetu katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. You are blessed. You are blessed.
Tũma maĩ na thakame.
Ihiga rĩa tene maĩ nĩ ndĩitha harĩ we, tũma maĩ na thakame.
Ihiga rĩa tene maĩ nĩ ndĩithe harĩ we, tũma maĩ na thakame.
Ihiga rĩa tene maĩ nĩ kwĩhitha harĩ we, tũma maĩ na thakame. Nĩ ciaku wĩia wothe na hinya waguo. Nĩ ciaku wĩia wothe na hinya waguo.
Mũtungatĩri witũ, atumia a Women's Guild, arata aitũ, mbere yanyu, nĩ atumia PCEA Tasia, makĩina ndumo ĩrĩa ĩragwo andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Karibuni. Tungatĩri tega matũ mwake mwĩ.
Thikĩrĩria.
Atumia tegai matũ mwake mwĩ.
Thikĩrĩria.
Arata aitũ tegai matũ mwake mwĩ.
Thikĩrĩria.
Ĩkũria mũ.
Rĩmwe ĩkaĩ kuoneka atĩa? Aca Ngai marora nĩ kwaga ũmenyo. Maĩtwo ĩ, maĩtwo ĩ, matanahĩtia njĩra. Maĩtwo ĩ, maĩtwo ĩ, matanahĩtia njĩra.
Andũ akwa moraga ngwĩre nĩ kwaga ũmenyo.
Aya nĩ kwaga ũmenyo, nĩ kwaga ũmenyo na niĩ
Tafadhali. Tunasikia kama wamefika. Guild Girls.
Msifu Bwana Mungu, amina milele. Amina, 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 amina milele. Amina, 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 amina milele. Amina, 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 amina milele. Msifu Bwana Mungu, amina milele. Amina, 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 amina milele. Atukuzwe kwa mambo yote aliyoyatenda kwa Yesu Mwana, akawa dhabihu kwa dhambi zetu, ili tuingie kwake mbinguni. Sifuni, sifuni, watu wasikie. Sifuni, sifuni, sote tufurahi. Twende kwake Baba, kwa Yesu Mwana. Atukuzwe Bwana kwa mambo yote. Ametukomboa kwa pendo lake, akatupatia ukamilifu. Mwenye dhambi nyingi akimwamini atasamehewa na Yesu kweli. Ametufundisha mambo makubwa, tunayo furaha kwa Yesu Mwana, tutanyakuliwa kwenda mbinguni atakaporudi kwenye mawingu.
Tupigie kwaya yetu makofi. Guild Girls wanapokuja. Guild Girls.
Katika wimbo ambao umeimbwa na Sarah Kiarie ambao unasema the main reason why God created you and me ni kumsifu na pia kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya,
Guild, Nairobi region. Na tumekuwa tukisema ama tukiomba wasichana waingie guild, kwa sababu guild ilikuwa ni ya wasichana, wamama wakanyakua na wakakataa naye. Sasa tunataka kuwarudishia. Bwana asifiwe. We have been bridging the gap between the old and the young for the last 5 years. Na hatufanyi vizuri sana. I thought by this year we will be having more than 2,000 girls. In Nairobi region, ambaye sisi ndio tuko mbele ya region zile zingine, we have about 360. We still have a big shortfall. Bwana asifiwe. So we want to mentor the girls, na tunawaomba hata wasichana wale mko huko. Angalieni hawa warembo muone, si wako sana. Just come and join the guild, because it is a ministry of building a woman to be a woman of substance. Bwana asifiwe sana. Last year we had 47 weddings of our guild girls. The previous year, I think we had 35 or 30 there. Kwa hivyo hawa wasichana wako pahali wanaenda. So don't feel shy not to join them, because in the guild we learn and we are taught to be women who can stand and stand firm. Nataka kuwa introduce, they have come from different presbyterians, lakini they are just representing a few from Nairobi East. There is one, apigiwe makofi. Nairobi Central, they are there. Nairobi North, no representative today. Nairobi.